Kwanza, wakati vyama vyetu vinaungana mwaka 77, Chama cha Mapinduzi kilikuwa na jumla ya matawi 6424. Leo tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kina matawi 23,430. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vyama vyetu vinaungana vilikuwa na jumla ya wanachama 103,923. Leo Chama cha Mapinduzi kina wanachama 12,208,213. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kingeshtakiwa kwa kuviumiza vyama vingine kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachama. Lakini kwa kuwa ni siasa, tuendelee, tutaelewana umo umo ndani ya siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kipekee sana, pamoja na sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, nikupongeze wewe na serikali yako kwa kazi kubwa mliofanya ambayo imesababisha jana upewe tuzo ya heshima kubwa ya Gates Goalkeeper Award. Tuzo hii uliyopata ni matokeo ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kwa 80%. Lakini vile vile ni matokeo ya kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa zaidi ya theluthi moja. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu, serikali yako na chama chetu. Inaonyesha wazi ambavyo serikali yetu na chama chetu vinajali zaidi maslahi ya wananchi wetu, vinajali zaidi maisha ya watu wetu na vinajali maendeleo ya watu wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli ya leo ya birthday ya Chama cha Mapinduzi kama unavyoona haihitaji ushahidi wa kipolisi. Maelfu kwa maelfu ya wana CCM wameungana ndani ya uwanja huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki moja iliyopita naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ndugu Dimwa alinipigia simu na kuniambia wana CCM 6,000 kutoka Zanzibar wanaomba wajigharamie kuja Dodoma kwenye sherehe za CCM. Na alipotaja ile idadi, mimi nikamwambia naibu katibu mkuu, vitu vingine pima mwenyewe, watu 6,000 watakaa wapi? Lakini baadaye nikagundua kwamba ilikuwa ni wajibu wake kunijulisha. Nikampigia simu naibu wangu nikamwambia, naibu, na kuomba radhi, ulifanya jambo sahihi, ila punguza kidogo, asiwe wengi sana, Dodoma hapa toshi. Lakini si hivyo tu, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza ndugu Masanja maarufu kama Smart naye alinipigia kwamba wana CCM wa Mwanza 4700 wamejiandikisha, wanataka kuja Dodoma kwa kujigharamia kushiriki sherehe za CCM. Naye nilimwambia punguzeni, Mwanza tunawaheshimu sana, lakini punguzeni watu, Dodoma hapatoshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ari ya wana CCM kutaka kushiriki sherehe zao ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu, lakini vile vile ni matokeo ya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna faraja sana kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama chetu na ni rais wetu. Tunakushukuru kwa kazi nzuri. Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, kwa muktasari, hayo ndio maelezo ya sherehe zetu za leo, na sasa tuendelee na ratiba. Nakushukuru mwenyekiti.